Moja ya changamoto kubwa ambazo zinakumba watumishi wengi wakiwemo walimu ni mikopo umiza maarufu kama kausha damu, ambapo kupitia mikopo hiyo inapelekea watumishi wengi kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi na wengine kufikia hatua ya kujinyonga kutokana na msongo wa mawazo. Akiongea na watumishi wa wilaya ya Songea ambao ni walimu katika kongamano la Mwalimu Special ambalo limeandaliwa na benki ya NMB, mkurugenzi wa halmashauri ya Songea Bi Elizabeth Matias amesema mikopo umiza maarufu kama kausha damu ni changamoto kubwa kwa watumishi wengi wakiwepo walimu, hali inayopelekea watumishi wengi kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi na wengine kufikia hatua kujinyonga kutokana na msongo wa mawazo.
Mikopo umiza imekuwa na changamoto kubwa sana kwa watumishi wengi wanaumia na mikopo hii. Unakuta mtumishi amekopa let's say kiasi fulani cha fedha ambayo iko kwa chini, let's say kama milioni 3, lakini mwisho wa siku wakati wa kurudisha anarudisha zaidi hata mara tatu yake mpaka milioni 11. Kwa hiyo akiwa katika kutafuta namna ya kurudisha anakosa hamu ya kufanya kazi kwa sababu anajua hela yote anayochukua inaenda kwenye kurejesha ile mkopo umiza. Kwa hiyo wengi wanaanza utoro, lakini wengine wanafikia kujiua, lakini wengine pia wanapoteza hamu ya kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta ile performance ya mtumishi inashuka kwa sababu tu anaogopa madeni.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu ambao wameshiriki kongamano la Mwalimu Special wamesema wanaathirika sana mikopo umiza, hali inayosababisha walimu wengi kuwa watoro na kupunguza ufaulu kwa wanafunzi.
Unajua ile mikopo kweli ina athari kubwa sana kwa watumishi, hususani kwa mfano kama walimu. Unajua walimu wengi wakishakuwa tayari wana ile moja ya tatu katika mabenki. Kwa mfano mtu ameshaenda kukopa benki ya NMB, anakuta akopesheki tena. Viwango vile vinakuwa tayari havimruhusu yeye kuweza kukopa tena. Mwisho wa siku sasa anaenda kausha damu. Kausha damu atapeleka kadi. Dhamana yake inakuwa ni kadi. Sasa mwisho wa siku unakuta mwalimu kakipata anako kapata ni kidogo sana ambacho kinaweza ikamfanya kwamba yeye ashindwe kuendesha maisha yake, lakini pia inaweza ikamsababisha asiwe mtendaji kazi mzuri vizuri kazini, kukimbia kimbia pia wale watu ambao wanakuwa wanamdai kule makazini, maana yake wale watu wa kausha damu wanapita mpaka makazini kuja kudai pesa zao.
Katika kuondoa changamoto ya walimu kukopa mikopo umiza, benki ya NMB imeamua kuja na kifurushi cha Mwalimu Special ambacho kitaleta masuluhisho mbalimbali ya changamoto ya kifedha na kuwezesha walimu kupata mikopo.
Sisi kama NMB tukaona tuweze kuwawezesha walimu katika hizo shughuli nyingine tofauti ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tukaja na hiyo package ya Mwalimu Special ambayo inakuwa na masuluhisho tofauti tofauti. Na masuluhisho ambayo tunayo katika hicho kifurushi cha walimu ni masuluhisho ya upande wa mikopo, ambapo tunawafundisha kuhusu mikopo mbalimbali. Tuna mikopo ya kilimo, tuna mikopo ya biashara, tuna mikopo ya bima, tuna mikopo ya gari na tuna mikopo ya nyumba pia.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.